Nikitaka kwenda Mombasa nilale na wanaume, nitalala nao. You don't come and beat me. Go beat your wife. There's a reason I'm not married. Sitakangi hiyo puzi ya wanaume. Umejaribu sana, utajua ujui. Nimepigwa nikafanana na mimi, yani I don't, yani sky nywele, yani manywele zangu zimetolewa. You guys, and I'm just 3 months pregnant. Imagine. Yani sisi madem tunakuanga washenzi sana. We have to teach these violent guys a lesson. I have never experienced this myself. Mi nasomanga hizi story. I'm in shock. My daughter has cried, she's still crying. Ati ushapata ball ingine. Huyo mwanaume ni mfertile. Who did that? Samido. Someone told him that I was seen in Mombasa with a man, as if my colleagues are all females. Look at my phone. Amechapisha phone yangu kwa bathroom. Ni kama simu iko na makosa. Tag jambazi. Ule anafikiria ati kulala na mwanamke ni kuown mwanamke. This is unacceptable. Ukipigiwa simu hata na driver wako, unalala na driver wako. Such nonsense. Unakuja kunipiga because I was working in Mombasa. Argument on the phone, on WhatsApp. I was in Mombasa with some man and I was at work. So he's just come to my house and beaten me up so badly, saying he'll and go to committee, that committee is made for men. This is what he has done to me. This is a black eye. I think another black eye. This is a punch, ngumi. Akiniita malaya, ati nilikuwa Mombasa na wanaume, ati nashindanga na wanaume. This is what Samido has done to me this evening. Akisema I'm cheating, sijui nimemtusi kehe, sijui nimpeleke mahali nitampeleka, kama kuna mahali naweza mpeleka nimpeleke.
So guys, watu wangu, kuna hii video imekuwa ina trend sana ya Karen Nyamu, Ya Karen Nyamu, the Senator Karen Nyamu, huyu demu wa Samido. Before that, wacha niwakaribisha sana Biggy Family, Biggy TV Family, karibuni sana wale wote ambao wamesubscribe manze, big up and thank you so much. Na ningependa hata nijue unaniwatch kutoka wapi, kama ule madam huwa ananiwatch kutoka Uganda. Big up sana watu wa Uganda manze, big up wa Kenya wote na watu wote ambao wananiwatch pale popote pale. So guys, leo tumekuja kuongelea hii issue ya ama hii tabia ya senator anaitwa Senator Nyamu, Karen Nyamu. So huyu senator by the way amekuwa akifanya vitu fulani hivi yenye mpaka watu wanajiuliza atatoboa kurudi another term to be a senator? Atatoboa kweli? Kwa sababu unapata most of the time amejianika sana akiwa kwa klabu, amejianika akiwa dramatic, yani it's like alipata kiketi ya useneta akajisahau, ana live like anaishi maisha ni kama ya nini ya mtu tu wa kawaida. Unajua si mbaya na hatukatai yeye kwenda kukunywa pombe, hatukatai yeye kulewa, hatukatai yeye kupiga sherehe, lakini kuna vile tunajua wengi maseneta ama viongozi wengi wa serikali wanapiga sherehe, lakini ni ngumu upate wamejianika, wamejiexpose kwa drama zenye hazi make sense. Like juzi tumeona wakipigana na Samido kwa bar, wakahamisha fight hapo mbaya sana. Mara kuna kipindi tena ameenda kwa Samido akiwa na perform, akajiingisha kwa jukwaa akaanza kudance pale, alafu kidogo kidogo fujo ikatokea. Fujo ikatokea pale, wakafurushana, na ni seneta mkubwa ambaye anaongoza county. So ndo tunajiuliza hapa hivi, Kama big, Kama podcast ya leo hapa hivi. So huyu senator, is it a good behavior yenye anaonyesha huyu Senator Nyamu? Is it a good behavior that itafanya hata kama anafanya kazi kwa kaunti yake hatujui, si ndio? Maybe anafanya kazi but kuna tabia fulani hivi ambayo yeye ni unajua ni kama mama, ni kama mzazi, ni kama tuseme mentor wa mtu fulani, unaona? Lakini kulingana na venye amejiweka, life amejiweka na standard yake, Haziendani. So amefanya dramatic, mara kuna juzi amepost video fulani ati Samido amempiga ngumi, wamepigana, akavunja simu yake na ako sijui na mimba nini nini bla bla, story mob sana. Unaona? But I think now is the time that huyu Karen nani, Senator Karen Nyamu arudi kwa senses zake na akumbuke kuna watu anaongoza na kuna watu wanamtazama. Yeye ni public, tuseme ni public, yani ni mtu anatazamwa si kaunti yake tu na kaunti zingine. Na mi I think akiendelea na hizi tabia zenye anafanya haswa hizi kujiexpose sana sana kwa klabu, Less than venye anajiexpose kwa mradi amefanya ama kitu fulani amefanya, kwa sababu ukienda hata kwa platform zake nyingi, Wakati viongozi wengine wako busy, kama ni kwa TikTok zao wanapost project fulani, maybe ameenda kusaidia watoto kwa shule, project fulani maybe ameenda kusaidia watu fulani hivyo wanamhitaji, unaona, amefungua maybe kamaji kale tu, hata kasimple tu project, wenzake wako na post hizo vitu kuonyesha kazi zao zenye wamefanya. Yeye yupo busy kupost mambo zake entertainment, ako busy kupost akiwa club, ako busy kupost akiimba, akidance. So ndo tunashindwa huyu Senator Nyamu, Karen Nyamu atatoboa kweli term ingine? Atatoboa kweli term ingine? Ama ni mimi namuona vibaya? Maybe ni mimi mwenyewe namuona ni kama anafanya kitu mbaya, na pengine watu wengine wanamuona tu wako sawa, kwa sababu mimi cha kwanza nasema simkosoi yeye kupiga sherehe, unaniget? Simkosoi yeye kupiga sherehe na simkosoi yeye kulewa, simkosoi kwa mambo zake zenye anafanya, but kuwa more kujianika zaidi kwa public kwa vitu zenye anafanya, madramatic zingine hazi make sense. Zingine hazi make sense kama hizi kupigana kwa klabu juu ya Samido, haya kukoro na madem juu ya Samido. Hizo ni madrama zingine zenye zinamshukisha jina yake, zinashukisha hadhi yake, yani ile heshima yake inashuka kiasi. Fighting kwa relationship iko, but hide it. Unaficha, unacheza chini kama senator. Unajua kuna kitu naye inafaa unaangalia sometime. Kulingana na jina yako kuna kitu unaweza fanya, na kulingana na jina yako kuna kitu huwezi fanya. Unajua unafaa unajiuliza, like who am I in public? Unaona? Who am I? Hata kama huwa anasema maisha ni yangu, we shughulika na yako, but kuna vitu zingine unaangalia ni cheo gani ama ni kiwango gani mimi nimepewa. Kiwango gani mimi nimepewa kwa jamii, yani kwa jamii cheo gani nimepewa kwa hii jamii niliyopo. Hiyo ni sawa na kwa mfano tuseme upate a pastor. Let's take a good example ya pastor, mchungaji tu wa kawaida tu. Huyu mchungaji ikuwe ni mtu tuseme, yes, si ati wachungaji huwa wapitii toxic relationship, hawananga vita kwa ndoa yao, but they try juu chini wasi expose. Kwa sababu gani? Waki expose kuna ule mshirika imani yake itashuka, one kama pastor wanapigananga hivi na bibi yake daily kwa public, that church is not good for me. No. So kuna ile level unaangalia, yes, hii kitu inafanyika kwangu na ni kawaida, maana wewe ni mwanadamu tu kwa katazi, lakini unaweza icontrol aje? Kama ni fight, muirudishe kwa nyumba, muitoe kwa public mali mnaanikana. Naona? Anyway guys, my Biggie family, make sure kama huja subscribe na huja join to Biggie family, subscribe hapo hivyo, bonyeza kengele ya notification, alafu kumbuka ku comment. Nilisema hata kama una kitu ya comment, you just comment, I watch you from this place, na nitakushout out na nitafurahia sana kujua na watchiwa mahali fulani na fulani, si ndio? Anyway guys, in the meantime, thank you so much.